USA na anafanya vizuri sana kama ambavyo umeweza kumsikia. Agape Gospel Band kwa sasa naweza kusema bango lao ni kubwa sana katika taifa letu la Tanzania kutokana na nyimbo zao na namna ambavyo wamekubalika na kuwafikia watu kwa namna ya kipekee sana. Kiongozi wao ambaye anakwenda kwa jina la John Peter Kaziri nimemtafuta kuweza kuzungumzia namna ambavyo wamepata kibali, lakini pia namna ambavyo wimbo wa Amejibu Maombi ulivyoweza kupokelewa kwa uzuri kabisa. Lakini yote kwa yote, project kubwa ambayo iko mbele yao ni ipi hasa? Huyu hapa John Peter Kaziri kutoka Agape Gospel Band.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu. John Peter Kazire hapa, kiongozi wa Agape Gospel Band. Ya, nimekuja kwenu kutoa shukrani zetu sisi kama Agape Gospel Band. Kwa kweli neema ya Mungu ni kubwa kwa habari ya wimbo Amejibu Maombi ambao tumeuachia hivi karibuni, ni wiki 2 sasa. Kwa kweli mwitikio ni mzuri, watu wanazidi kubarikiwa na wimbo wa Amejibu Maombi, na kwa kweli Mungu ni mwema. Sasa hivi ukiingia YouTube ni wimbo ambao umefanya vizuri sana, wimbo ambao uko kwenye 13 on trending ya YouTube. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo Mungu ameifanya, ameitupa kufanya kwa kupitia wimbo huu wa Amejibu Maombi. Ni endelee kukusisitiza, endelea kufuatilia wimbo wa Amejibu Maombi na utaendelea kubarikiwa zaidi sana. Agape Gospel Band tumepita parefu sana. Tukipata nafasi siku moja tutawaeleza mengi zaidi, lakini kuna eneo tumetoka na kuna eneo tunakoelekea. Kusema ukweli, inafika mahali unaona mbona sielewi mbele wala inakuwaje, sielewi inakoenda kuna nini, lakini as long as umebeba kitu cha Mungu usikate tamaa, kwa sababu alikianzisha lazima atakimaliza na atakifikisha huko unakotaka kwenda. Kwa hiyo ni maono ambayo Mungu alitupa. Kwa hiyo sikukata tamaa, niliendelea kusimama, zijapoinuka changamoto tulipambana nazo, kwa sababu tunajua Mungu ndo ameanzisha hichi kitu, ili kundi, na Mungu ndo analisimamisha. Kwa kweli kwa sasa hivi Mungu ni mwema. Agape Gospel Band tunazidi kusogea mbele kwa mbele mpaka kusudi la Mungu likatimie. Na niseme tu ya kwamba kwa habari ya matarajio ya Agape Gospel Band this year au mwaka huu, hivi karibuni nafikiri leo jioni tutapandisha taarifa kuhusu habari ya Amejibu Maombi live recording Arusha ambao tutakuwa nayo hivi karibuni. Kwa hiyo kuna tangazo linapita leo, Amejibu Maombi live recording, na itapandishwa leo kwenye peji yetu ya Instagram na kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, Amejibu Maombi live recording Arusha. Kwa hiyo Arusha, watu wa Mungu popote pale mlipo Arusha, stay tuned. Amejibu Maombi live recording kutoka kwa kundi la Mungu Agape Gospel Band inakuja very soon. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba Mungu anaenda kuwahudumia watu wa Arusha kupitia ibada kubwa hii. Asante sana Boniface Magupa, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuitangaza Injili na Injili kuwafikia mataifa kupitia wewe. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua zaidi. Agape Gospel Band tunakupenda sana. Ubarikiwe sana Boniface Magupa, watu wa Mungu, Mungu awabariki sana.
Oh yes, huyu ndo mlezi wa Agape Gospel Band anaitwa John Peter Kaziri akitupa nafasi ya kufahamu mengi zaidi wanapoelekea A Town kwenye Amejibu Maombi live recording ambayo itakuwa inafanyikia pale Arusha kwa uzuri kabisa, lakini wimbo wao jinsi ambavyo umepokelewa na of course on trending namba 13 unazidi kukimbia sana na wamepita kwenye mengi sana mpaka hapa unapowaona vizuri kabisa.